Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa VOP TV. Leo hii tupo katika mji mkubwa wa Zanzibar, Stone Town. Mji huu wanapenda sana kuja wageni, hususa na wakazi wa Stone Town. Stone Town, ikizungumza Stone Town kuna vitu vingi vinapatikana katika Stone Town. Kuna bandari inapatikana Stone Town, kuna majumba ya kidhamani ambayo ina historia kubwa tu inapatikana Stone Town. Lakini pia Stone Town hii kuna maduka maalum ambayo inapatikana Stone Town tu. Maduka hayo yanauzwa vitu vya wageni, maduka hayo yana vitu vizuri na imara kabisa. Mtazamaji wa VOP TV, twende tukaangalie katika hayo maduka kuna vitu gani. Unaweza ukanogewa, unaweza kuvutiwa katika maduka haya. Maduka haya yanapatikana Stone Town tu. Mtazamaji wa VOP TV, twende tukajionee vitu vinapatikana katika mji huu wa Stone Town.
Majina naitwa Elias Onesmo na ni msanii wa uchoraji wa picha Zanzibar. Jina la usanii ninaitwa Eli Painter. Mimi nina ofisi hii ya uchoraji na nimeanza mwaka 2018 na nimejiajiri mwenyewe. Niko na baadhi ya vijana ambao tunashirikiana pamoja, na hii kazi kiukweli ninaipenda. Sikuwahi kwenda shule, ila naweza nikasema ni kipaji tu ambacho Mungu amenipa. Ninachora kazi tofauti tofauti katika sanaa ya uchoraji, lakini zaidi napenda kuchora simba. Kama unavyoiona hii simba hapa, ninachora mfumo wa fine art, modern art, pia rough art. Kwa hiyo hayo mafupi ninaweza kujielezea zaidi kwamba mimi ni mchoraji wa picha za simba.
Sawa, katika kivutio cha watalii Zanzibar, Stone Town ni moja wapo nahisi ni hii. Kwa hiyo kwa faida ya VOP TV, wageni wakiingia katika duka lako, kitu gani labda sana wanavutiwa nacho?
Okay, swali zuri. Wageni kiukweli wanapenda kazi yote nzuri ambayo imefanyika kwenye ubunifu mkubwa kutoka kwetu. Kwa hiyo siwezi kusema specific ni aina gani ya kazi au aina gani ya sanaa ambazo wanazipenda, lakini sanaa yoyote nzuri ambayo watavutiwa nayo, kwa sababu kila mtu huwa na machaguo yake. Anaweza akapenda hichi akapenda kile, lakini wageni wanapenda kazi zote nzuri ambazo tunazifanya hapa, wanatusupport kwa sehemu, japokuwa si kiivo sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sehemu tunafanikiwa kidogo kufanya mauzo.
Sawa, umesema unapenda sana kuchora simba, kwa nini labda?
Okay. Ni mnyama ambaye ananivutia sana na huwa nikimfanya kwa ustadi mkubwa, na kama nitachukua muda labda wiki moja, baada ya kumaliza tu muda mchache, kazi yangu ile inakuwa inauzwa. Kwa hiyo ninakuwa najisikia vizuri zaidi. Kazi nyingi nimezifanya, lakini haina mauzo makubwa sana kama ninavyofanya simba. Na simba namchora sana kwa sababu ananipatia kipato na na enjoy kufanya simba zaidi kuliko sanaa nyingine zaidi.
Kwa hiyo simba na bei yake na kitu chingine pia kina bei yake.
Bei itategemea na uzito wa kazi yenyewe.
Ndio.
Namaanisha namna ambavyo utatumia muda mkubwa kuichora ile kazi ndio itafanya bei yake iwe kubwa au ndogo, itategemea sasa wewe.
Sawa, mimi hapa nataka kujua labda hizi rangi zinatokea hapa hapa Zanzibar au inatoka ndani inatoka nje ya Zanzibar.
Kiukweli hiyo ni changamoto ambayo kubwa tunapata hasa wasanii wa uchoraji wa picha Zanzibar.
Rangi. Ndio.
Hizi rangi zinatoka nje na gharama yake kidogo inakuwa ni kubwa.
Ndio.
Sasa ukilinganisha gharama ilivyokuwa kubwa na sisi kipato chetu ni kidogo, wageni hata hivyo mauzo ambao wanakuja kufanya inakuwa ni madogo, lakini kiukweli ni changamoto kubwa sana. Tungetamani hata hizi rangi zio zinazalishwa hapa ili tupate urahisi wa kufanya kazi zetu ingiwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, rangi zinatoka nje kiufupi.
Aya, tangu uanze biashara hii nahitaji faida yake, labda umepata nini mpaka sasa hivi?
Okay. Faida moja kwa moja tunapata kipato kama vile tulivyojiajiri, tunapata hela ya kula na kujiendesha au kujikimu katika maisha, lakini si kwamba tunapata faida kiivo kutokana na namna ambavyo mitaji yetu tulivyoiwekeza hapa, gharama za frame ambazo tunapewa ni kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukija kulinganisha sasa, faida unaipata ni ndogo sana, si kubwa hivyo, lakini si vema sana kusema kwamba ufaidiki, lakini unafaidika kwa hicho hicho ambacho kinapatikana.
Sawa, kama fremu unakuwa hamwezi kutengeneza nyinyi.
Fremu. Yes, kama hii, yani mnaenda kununua alafu nyinyi kazi yenu kuchora.
Hizi frame huwa tunazitoa oda kwa mafundi seremala na si bei sana.
Ndio.
Ya, tunazinunua alafu pia tunanunua material kutoka Dar es Salaam tunaagiza, alafu ndio tunafanya kazi zetu.
Sawa, unaambiaje wale watu ambao hawajafika Stone Town kuna vitu vizuri kama hivi madukani? Una kitu gani ambacho unaweza ukawaambia ukawashawishi ili wakawa wanapenda sana kuja katika mtaa huu Stone Town?
Mimi niwaambie tu wakazi wa Zanzibar na wakazi wote walioko nje ya Tanzania, tunawakaribisha sana hapa Stone Town, mtaa wa Changabazari. Tuna duka zuri, mje kutusupport Watanzania wenzenu, Wazanzibari wenzenu, ili mtusupporti kwa kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo niwakaribishe sana, usisite, bei zetu ni nzuri, bei zetu si gharama sana, lakini tutafanya kwa bei nzuri zaidi kwa pale ambapo watakaribia. Pia tunapokea oda za aina yoyote ambayo labda ukitaka kuchorea ukutani, aidha labda vyovyote vile, kama wateja tunawakaribisha sana.
Mtazamaji wa VOP TV, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mwisho wa siku ya leo ndio mwanzo wa siku nyingine. Natumaini tumepata kujua vitu vingi ambavyo vinapatikana Stone Town. Tumemuona pale jinsi anavyochora, tumeona maduka ambazo fremu zinauzwa, tumejionea vitu vingi vingi. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike katika mitandao yetu ya kijamii VOP TV. Bye bye.